Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu, mara nyingi tumekuwa tunatoa nasaha za kulenga kwamba watu wajitahidi wasizidi kughafilika, bali wazidi kufuata mwongozo katika namna ya kuisalimisha nafsi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo insha Allah nitakumbusha miongoni mwa mambo ambayo yanatokana na athari za bid'a ya Khitima. Khitima ni katika vitu ambavyo vimeenea sana mpaka ukivizungumza inakuwa kama wewe unataka kuleta mambo mapya, na hali ya kuwa ni bid'a, yani ni uzushi. Kwa huu mfumo ambao tunaokwenda nao uliowekwa, unaopitiwa kwa kila aliyekufa, kupitiwa utaratibu ule ule, ndio unaitwa huo ni uzushi. Dalili zinazoegemezewa swala hili za eti kumtolea sadaka maiti au kumwombea dua aliyekufa, hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo yalifanyika, lakini lau kama wangeona tunavyofanya leo wangeshangaa. Wao walifanya hilo la kuwatolea sadaka maiti na kuwaombea dua maiti, lakini wangeliona la leo linalofanyika katika jamii zetu wangelishangaa, kama alivyoshangaa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kuwakuta watu msikitini wakileta azkari zile zile ambazo zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa utaratibu usiojulikana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa watu kujikusanya miduara miduara, mmoja kati yao anaongoza sabihu mia, semeni subhanallah, wale wanachukua vijiwe wanahesabu subhanallah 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 subhanallah, hivyo kabiru mia, semeni Allahu akbar mara 100, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Hili likawa ni jambo ambalo yeye analishangaa yatokea wapi mambo haya, hali ya kuwa takbira ni zile zile, tasbihi ni zile zile, lakini huu utaratibu ulipowekwa kwamba ndio mwenendo tayari, hili tayari inaonekana ni tatizo. Sasa athari ambayo kwa sasa hivi ambayo tunaweza kusema moja kwa moja kama wanavyotahadharisha wanachuoni kwamba bidaa kama bidaa haiitwi ni ushirikina. Yaani mtu anayefanya bidaa haambiwi kwamba hii bidaa yake ni ushirikina, ila yenyewe moja kwa moja labda ingie katika milango hii, lakini kama bidaa imechanganya changanya tu mambo yaliyo ndani ya dini haiitwi ushirikina, ila inaitwa ni bidaa, ila wakati mwingi au mara nyingi inakuwa ni ngazi ya kufikia kwenye shirki. Sasa tuliangalie swala hili lilivyowafikisha baadhi ya watu katika ushirikina kupitia hii hikma. Sasa hivi kwa sababu jamii haijishughulishi na kuelewa nini kinachozungumzwa na Allah, nini mwongozo wa mtume wa Allah, nini ilivyokuwa mwenendo wa masahaba walioishi na mtume wa Allah. Haya mambo watu wameweka kando na wanaishi kwa vile tu ambavyo wao wamezoea tu. Sasa athari yake, mtu ambaye hajamsomea Khitima maiti wake ukapita mwaka, miaka miwili, au wengine wana utaratibu kila mwezi wa mfungo tatu, basi kuna dua ya mfungo tatu kwa ajili ya kuwarehemu, wanasema kuwarehemu waliokufa. Mtu anapohisi kwamba mwaka huu sijatekeleza hili, basi anahisi kwamba ana deni ambalo kuna uwezekano wa kupata madhara wakati wote, kwa sababu hili hajalitekeleza. Imefikia hatua hii, ikawa ile kumfanyia Khitima au sadaka ya mwezi maalum, maana yake ni kuondoa tatizo linaloweza kujitokeza kutokana na ile aliyekufa.
Yaani wapo ambao tayari hiyo ndo itikadi yao, wapo kabisa wako hivyo hivyo. Sasa hiyo ndio inaitwa shirki. Ina maana imeondoka katika picha kwamba wewe unamuombea kwa Allah yule, bali umefika wakati sasa wewe unaomba asije kukudhuru yule. Hapo ndo panageuka kutoka katika hali ya kawaida na kuja katika hali ambayo ni ya kishirikina. Na ikifikia kwamba nafsi ya mtu ipo katika hali hiyo, tayari ashajifungulia mlango wa motoni milele. Kama itikadi ya mtu imefikia hatua hiyo kwamba nisipofanya hivi yule ambaye tumemzika atakuja kutudhuru huku, na yakitokea matatizo katika familia yao wakatafuta, isije kuwa kwa sababu hatujafanya ile. Kama jamii au familia imefikia hatua hiyo, maana yake tutambue kwamba tumeingia katika ushirikina mkubwa wa kuogopa waliokufa kwamba wasije kutudhuru. Sasa hii imetokana na nini? Khitima, khitima, dua, dua, lakini sasa ikaota mabawa, imefikia hatua hiyo. Na ndiyo maana wakatahadharisha hizi bidaa hizi zinawapeleka watu kubaya. Hili naomba lizingatie. Mazoea si dini, dini iko pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja ile hadithi alipomjibu ile mwanamke alipokuja kwa Mtume sallam akamwambia, inna ummi utulikati, mama yangu amekufa ghafla, walau takallamat tasaddaqat, lau kama angepata fursa ya kuongea basi muda wa kuongea kwake ni kutoa sadaka, lakini hajapata hiyo fursa, kafa ghafla. Afa atasaddaqu anha, naruhusiwa mimi kutoa sadaka kwa niaba yake? Mtume akamwambia naam, ruhusa. Sasa hii hata leo jaribu kuongoza kwa mwongozo huu, uone jinsi watu ambao hawatokuelewa. Amekufa mtu, tunasema mtu amefiwa na baba yake, amefiwa na mwanaye, amefiwa na mkewe au na nani wake. Mwambie watu wametusaidia sana, kuna waliotupa pole, tumepata hapa karibu 300,000, milioni kadha wa kadha. Hizi pesa hizi tumtolee sadaka. Kuna watu pale, angalia yule maskini yule anatembea na magongo, tumnunulie baiskeli. Ile thawabu yake inayopatikana tumuombe Allah ampelekee baba yetu. Hili linaweza kuleta mgogoro. Sasa hiyo bwana, usianze mambo ya wale pale, yaani haya inawezekana kama mambo ya wale pale. Sisi tushazoea mambo yetu hapa, anakuchetea anatia ubani na anaona ile ndio ambayo ndio dawa ya kuondoa hapa tatizo. Lakini eti tumenunua baiskeli tukampa kilema imsaidie kutembelea huko apate sadaka tijaria, haoni kabisa kwamba hili linatosha kuondoa hili tatizo hapa. Sasa kama tumesikia humo, ndugu zangu, tujue huko ndio kupotea. Kama hatujui kupotea, kwa sababu kupotea hakuna rangi wala hakuna sini mzigo unakuja kupotea ndio huko. Kupotea ni kupoteza mwenendo ambao uliotambulika kwa Mtume na masahaba zake. Tujitahidi kufuata mwenendo ulio sahihi. Asalamu alaykum.